Nakukaribisha sana katika kipindi hiki cha This My Story. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Sarafina Fredi Shirima kutoka katika huduma ya Grace of God International iliyoko Mapinga, Bagamoyo, Tanzania. Ninakukaribisha sana katika hichi kipindi. Tuko hapa kwenye hichi kipindi cha This My Story na mtumishi wa Mungu ambaye amekuja katika hichi kipindi kuelezea ushuhuda wake kabla hajaokoka na mpaka alipookoka. Kwa hiyo tunataka tupate ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu hichi kipindi cha This My Story. Nataka niseme kwamba This My Story ni kipindi cha ushuhuda, kwamba ni vile Mungu ambavyo Mungu amefanya kwa maisha ya huyo mtu au mtumishi wa Mungu kuhusu alivyookoka mpaka sasa hivi anavyomtumikia Mungu na anavyotembea na Mungu. Kwa hiyo ni kipindi kizuri kitakufanya wewe hapo ulipo nyumbani, kama umekata tamaa au umechanganyikiwa au huwezi tena au umechoka, hichi kipindi kitakuinua tena, kitakuuisha tena, utakuwa mtu wa thamani. Inawezekana ulikuwa yani hauthaminiwi au hujaliwi, lakini kupitia hichi kipindi kitakufanya uwe wa thamani, utajithamini, utajipenda na utakuwa mtu mwenye nguvu, mwanamke mwenye nguvu au mwanaume mwenye nguvu au kijana mwenye nguvu. Fuatilia hichi kipindi cha ushuhuda kwa mtumishi wa Mungu. Mungu amefanyia mambo makubwa sana kuanzia alivyookoka mpaka sasa hivi hapa alipo anamtumikia Mungu. Kwa hiyo naomba ushirikiano wako hapo nyumbani, twende pamoja na mimi katika hichi kipindi cha This My Story, ukifuatilie kwa undani sana, kitakusaidia katika maisha yako. Karibu sana.
Asante sana Pastor Sarafina, Mungu akubariki sana.
Asante. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Nimefurahi sana kwa nafasi hii.
Ndio.
Najua kuna wengi wanatutazama na kuna wengi ambao hawaamini kama kuna kuokoka.
Ndio. Kweli.
Lakini mimi niseme kupitia This is My Story kuna mtu atapata kitu cha kumsaidia na kuamini kwamba kumbe inawezekana mtu kuokoka duniani. Kwa sababu watu wengi walikuwa waamini kama kuna kuokoka duniani.
Ndio.
Na mimi ni mmoja wapo nilikuwa hivyo.
Asante mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Nataka watambue majina yako. Unaitwa mchungaji nani?
Kwa majina naitwa Mchungaji Justin Damian Mbohi.
Ndio.
Yeah. Mimi niseme kwa kweli nishukuru kwanza. Kwanza Mungu ni mkubwa sana na Mungu yupo na Mungu anaweza.
Kweli.
Mimi kwa kweli sikujua hapa duniani kama kuna kitu kuokoka.
Kweli.
Because nilikuwa na dini yangu nzuri niliyozaliwa nayo. Na nilikuwa naamini katika hapo mimi nimefika. Nimefikiri niko sawa. Lakini kwa kweli nilikuwa nafanya mambo ambayo kwa namna mwingine, na kwa sababu labda ilikuwa bahati kwamba sikuwa karibu na wazazi.
Ndio.
Nilivyokuwa mwaka ile 87 nilipomaliza tu shule nikaja Dar es Salaam. Maisha ya Dar es Salaam nilikuwa kijana mzuri kabisa, najiepusha na mambo mengi sana. Lakini nilipoingia hapa mjini mambo yakaanza. Kaanza kuwa na marafiki sio, kaanza kupenda vitu vya ajabu.
Kukutana na mashangazi.
Kukutana na mashangazi, kukutana na masista na madada poa Na vitu vingi yani.
Yani.
Sasa nikaanza, nilikuwa sinywi pombe, nikaanza kwenda bar. Kitu kizuri nilikuwa napenda disco.
Ndio.
Kwenye disco bwana ulikuwa unitoi.
Ndio.
Nilikuwa napenda disco afu nicheze ni kama wale watu wa Marekani. Ndio kilichotamani.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Ndugu mtazamaji, This is My Story itakupa picha na utaifurahia pia. Mtumishi wa Mungu, uliniambia kwamba wewe katika kabla hujaokoka yani ulikuwa ni mtu ambaye unakuwa yani kuna wale mabouncer wale ambao Wanapiga vyuma, yani unamjua bouncer ukimwangalia unasema he.
wanapiga vyuma.
Alafu ulikuwa na mambo mengi ambayo hayafai kwenye kumbi zote za starehe Dar es Salaam, yani wewe ulikuwa ndo kama kocha.
Yes.
Hebu tuambie yani ilikuwa kuwaje hapo yani?
Mimi kwa kweli nilipofika hapa mjini nikapenda kwanza kuwa mtu mwenye nguvu fulani.
Kuna aina ya maisha ulikuwa unayapenda uwe.
Ya maisha ninayopenda, yani kweli mpenda kimuziki, muziki wanamuziki wa Marekani, kwa nikiwaangalia wale walivyo akina Omar Tupac Shakur akina nani, kwa nilikuwa navutiwa vile vitu yani niwe vile.
Unavutiwa. Ndio.
Kwa hiyo tukaanza kuingia kwenye majimu roko. Roko gym hizi tunapiga mazoezi. Baadaye akatokea huyu Fike Wilson, watu wengi wanamfahamu.
Ndio.
Na alikuja kuanzia Mr. Da. Tukaanzia pale Sinza. Tulikuwa tunaenda sasa kwenye gym kidogo, ilikuwa angalau angalau.
Au hichi kizazi cha 2000 hiki hawajui Mr. Da, yani tuelezee hapo kidogo yani uchambue.
Mr. Da ni wale watu ambao wanaume wanaonyesha misuli. Kwa hiyo nafanya mazoezi ya misuli, kwa hiyo kuna ukiwa na misuli mingi, kuonekana misuli mingi, hii ya umu na nini na nini na miguu.
Unaonekana unafaa.
Kwa hiyo wanachagua nani ana msuli mkubwa kuliko mwingine, kwa hiyo mnashindanishwa.
Na kunakuwa na mvuto.
Kuna mashindano. Kwa hiyo wanasema Miss Tanzania wanaonyesha urembo, lakini Miss Dar wao wanaonyesha misuli na ma six pack na nini, umbo lile la kiume sasa.
Umbo lile la
Kwa hiyo nikajiingiza huko, lakini sikuishia huko, nikaanza kucheza mambo ya kung fu.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunacheza mambo ya kung fu, tukajifunza mambo ya bujilu, shadow box, maige, watu wanajua. Lakini pia kwa sababu nilikuwa karibu na kambi ya jeshi, kuna wanajeshi fulani walikuwa wanatufundisha kitu kinaitwa self defense, yani kitu cha kujilinda wewe mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo tunafundishwa kucheza nani, asa ilikuwa ni kazi ngumu sana.
Kama kwenye mziki unaenda kunatokea vurugu, wewe ndo inakuwa kama ndo
Kwenye mziki mimi kwa kweli nilikuwa napambana sana na mabouncer. Labda nikawa nimelewa, nitapigwa, nitazimia, lakini nitaamka zitapigwa.
Unakuwa kama mgombelezi wao.
Yes, kwa hiyo mimi nikiingia disco, hata wale wadada wanaopenda watu wenye miili mikubwa na warefu, kwa kweli kwa wananigombania tu dada, yaani unakuta wewe hujamuita lakini anakuja anacheza na wewe, alafu baadaye anataka kuondoka na wewe, basi unaondoka naye. Kwa hiyo tulikuwa na mambo ya namna hiyo. Kwa kiingia disco kweli, kwa nalewa, nilikuwa na wadada, lazima niondoke na mdada, hata kama nikuja mwenyewe peke yangu, hata wewe rangi gani, hata ana uwezo wa kiasi gani, hakuna msichana alikuwa ananishindwa au ananishinda kwamba saa ingine naweza nikamnyang'anya hata msichana wa mtu nikaondoka naye kutokana.
Kutokana na ile umbo yako ambayo ulikuwa, yani mtu akikuangalia hivi hata kama anataka kukataa hawezi kukataa.
Yes, yeah, hawezi kukataa. Kwanza nikiwa katikati nikicheza, nilikuwa nanunua wale mavazi ya gharama, ilikuwa inaitwa mavazi ya kupoint.
Maana uko unatisha.
Kwa watu wanaojua pale Magomeni ilipojengwa msikiti, ndio kwa watu wanachukua mitumba ya mwanzo mwanzo, kwa vile ma cowboys sijui manini yale ma t-shirt yenye namba mbele na nyuma. Ukinunua lile 30,000 kwa wakati ule ilikuwa ni hela nyingi sana. Kwa hiyo hakuna mtu ananunua mtaani.
Ndio.
Siku hizi fashion za nguo hamna, yani watu wanavaa tu, hata kivaa nguo ya laki milioni 700,000 huwezi kuidhamini. Lakini zamani kulikuwa na ile Chicago Bulls, kuna Nike Air, ukivaa vile vitu yani unaonekana. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye napenda kuvaa, ile pesa zangu nilikuwa naisha kwenye kuvaa na usmart. Kwa hiyo nikiingia kuwa mtu wa tofauti na wengine. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa hivyo. Kwa hiyo akanipelekea kwa kweli kujiingiza kwa wasichana. Unajua wasichana wanapenda mtu vile smart. Kwa hiyo nikaanza kuingia kwenye vitu hivyo vya ajabu mpaka siku moja nakumbuka ilikuwa mbaya. Nilichukua dada mmoja kwenye disco na tukaenda guest house. Sasa tulikuwa hakuna vile kinga hamna. Sasa Mungu aje, yani Mungu ana kazi kubwa. Nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu nakuomba sasa nilale na huyu mdada lakini nisipate ukimwi.
Ndio.
Yani namuomba Mungu eti kufanya dhambi.
Hapo hapo mchungaji, kabla hujaendelea nitakuja kwenye nini ambacho kilikufanya uokoke, nitakuja.
So yeah.
Ndugu unayetuangalia hapo nyumbani, nafikiri unaipata hizi si my story kupitia mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu sasa hivi amepakwa mafuta, lakini kuna maisha alikuwa anayaishi kabla hajaokoka, na ndio aliokuwa anachosimulia sasa hivi kwamba yeye kabla hajaokoka alikuwa mtu gani?
Yeah.
Ni mtu ambaye alikuwa anafanya vituko kwenye jamii.
Yeah.
Kuna maisha alikuwa ameyapenda akawa anayaishi, na kabla hujaokoka kuna maisha mtu binafsi anayaishi, anayapenda, yanakuwa hayana mipaka.
Yeah.
Lakini nitakwenda mpaka pale ni kitu gani ambacho kimemfanya aokoke huyu mtumishi wa Mungu na aweze kumtumikia Mungu.
Yeah.
Ninakuja kwako mtumishi wa Mungu, ni kitu gani wewe kilikufanya uokoke, umpe Yesu maisha yako?
Yeah.
Kwa sababu umenieleza kabla hujaokoka ulioyaishi maisha ulioyaishi, lakini kuna kitu ambacho kipo kilikufanya uokoke, umpe Yesu maisha yako.
Yeah. Yeah.
Nataka hicho watazamaji wanatuangalia pale nyumbani wajue ni kitu gani kilikufanya wewe uokoke, uwe mchungaji.
Yeah.
Sasa hivi unamtumikia Mungu, kila mtu anavutiwa na utumishi wako, kila mtu anavutiwa, anapenda kuwa kama wewe.
Yeah.
Hebu waambie wanaotuangalia wajue kwamba kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Mungu anaweza, Mungu anatutamani, Mungu ana vitu kwenye maisha yetu kututumia kwa nyakati hizi ambazo tunaziishi.
Yeah.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana, nashukuru mtumishi wa Mungu Sarafina, naona unachimba chimba sana ili kwamba mtu aweze ya.
Ndio. Karibu sana.
Mimi kwa kweli kilichonifanya niokoke, niliogopa ukimwi.
Ndio. Hicho tu.
Sababu hicho tu. Na kuna binti mmoja aliniambia
Maana wewe unasema uliogopa ukimwi. Kuna watu wanasema mimi niliogopa, walipokuja kunihubiria wakaniambia kuna moto wa jehanamu, kuna moto wa milele. Kumbe wewe mwenzetu uliogopa ukimwi.
niliogopa ukimwi.
Hebu tuambie.
Ndio kitu ambacho kwa sikipendi kwenye maisha yangu na sitaki kukutana nacho.
Sasa nilikuwa naona wagonjwa wa ukimwi, nilikuwa naona mateso yao.
Ndio.
Kwa sababu na mimi nimepuyanga na kwenye hayo mambo. Sasa dada mmoja alishtuka nikajua kuna kuokoka.
Mm.
Of course kwa kitu kiko mbali cha wokovu.
Mm. Mm.
Akasema, ndugu yangu, acha nikapime. Nimefanya matendo machafu mengi, wacha nikapime.
Mm.
Nikipima, nikijikuta niko mzima naokoka. Sasa ndo akili ikaingia. Kuna mtu anaweza kuokoka kaacha hivi vitu eh.
Mm.
Nikasema sawa. Akapima. Alipopima, hey, akaambia nenda urudi miezi 6. Akaenda akarudi. Anaambiwa ameathirika. Sasa mimi nikafikiria, mimi ni mzima au nimeathirika?
Mm.
Sasa nikapime kwanza au nikaokoke kwanza?
Kwa sababu unazijua njia ulizokuwa unatembea.
Inazipitia. Kwa hiyo watu wengi sio salama, yani wauni wote wa madisco mnaokutana nao hawa wadada wa mtaani hawa, yani sio salama, kwa sababu wanakuwa wanatembea na watu wengi sana, mpaka baba Medi kwa unapita nao, yani siku tu ukipita wewe unaenda tu.
Eh. Mm. Kumbe unakuwa na ufahamu kabisa unachokifanya sio hicho.
Yeah, of course unajua.
Mm.
Sasa nikafikiria huyu dada sasa yeye kapima, ni mgonjwa, kaanza kusambaza. Sasa mimi nafanyaje? Niende kanisani kwanza au nikapime kwanza? Kitu kanipa nenda kapime.
Ndio.
Nikaenda Temeke hospitali. Kwa kwenye benchi tunaingia kwenye chumba cha kupima. Kila mtu anajua pale ni upimaji.
Amloi hapo kweli?
Kila tukienda okay.
Tayari.
Basi nikabidi nichukue hatua niende kupima pale Temeke.
Mm.
Nilipofika pale Temeke tukakaa kwenye benchi. Watu nadhani kama 6 hivi.
Mm.
Nimekaa kidogo nyuma nyuma, kwanza wenzangu waingie.
Mm.
Aliingia wa kwanza akatoka, naona amesononeka.
Ndio.
Kaingia wa pili ametoka naye alikuwa vizuri. Kaingia na watatu katoka kidogo, yule alikuwa hana shida. Wa nne ambaye alikuwa anategemea niko nyuma yake, alipoingia huyo ndo alitoka vibaya sana.
Mm.
Sasa mimi nikafikiria katika hali hii watu wametoka wako hivi. Nikasema nikiingia huko nitapata pressure, naweza nikajiua bure. Nikaona hapana, wacha niende nikaokoke kwanza.
Mm.
Kwa hiyo nikakimbia pale kwenye benchi huyo.
Ukajua kwamba ukienda kuokoka pamoja una ufahamu vile, ukaona kama utakuwa na unafuu.
Yes. Kutakuwa na unafuu.
Ehe.
Kwa hiyo akasema sasa nawaza nikaokoke wapi na naokokaje? Yaani hiyo ndio nawaza sasa watu wanaokokaje? Unajua kuna watu wajiuliza hivi unaokokaje?
Mm.
Alafu nafikia wokovu ni kama watu maskini au watu waliochanganyikiwa ambao wamechoka choka.
Ni kweli. Au wamechoka choka.
Mimi sikuchoka wala sikuwa na shida yote. Lakini hofu ilinikuta.
Ukajua ukienda kwa walokole.
Kwa sababu kajua yule dada kumbe kuokoka kumbe unaweza kaacha hivi vitu.
Basi ndio chini
Nitamani kuacha lakini siwezi. Kajua nikienda huko sasa itajulikana huko. Sasa nikaenda niende wapi sasa, najiuliza ni kanisa gani niende. Sasa ikabidi katokea huyo ambaye ni mke wangu sasa kwa sasa, wakati ulikuwa kwenye uchumba.
hebu naangalia nini?
Akakaribishwa na shemeji yangu kwenye kanisa moja hivi. Alipoona watu wanaombewa, watu wanapona, akaja ndiye alisema na kanisa zuri, watu wamepona, nimeona watu wanaombea, akasema ah, nikaona picha yule mtu kama mawingi mawingi anatembea hivi. Nikasema nitaenda Jumapili. Nilikuwa sio mtu wa kuingia kanisani. Jumapili nikaenda. Bwana we, hey. Nilipofika pale kwenye mahubiri, yule askofu anasema walevi wote, wazinzi wote, waongo, watukanaji, wacheza disco, jehanamu. Ayaya. Nikasema ina maana huyu bwana alijua mimi leo nafika nini. Sasa ikaja kitu kama usingizi, nikalala hivi. Kuna watu wanasinzia makanisani vile, kumbe ni roho ya shetani. Wakati nimesinzia nikasikia sauti, sio sauti ya Mungu, akajua sijajua ndio ilikuwa sauti ya Mungu. Nikasikia simama wewe. Ile kitendo cha simama wewe, wakati walikuwa wengi, nilisimama cha kama mshale. Watu nimesimama pa, nikaangalia huku na huku, watu ni wengi, hakuna aliyesimama hata mmoja. Nikarudi tena chini, sha, nikakaa ili nisionekane mimi ndio mwenye dhambi peke yangu. Kwa hiyo baadaye kaona na kila msimama simama na huduma akaja kaka simama kwa upendo. Niliwafurahia sana kwa kweli. Kasimama tukaenda mbele pale tukatubu, ndio ukawa mwanzo wa kuokoka kwangu. Sasa vitu kadhaa vikaanza kuondoka, lakini nikaanza sasa kufundishwa kidogo kidogo, lakini sigara haikuondoka.
Ndio.
Nikawa navuta sigara naenda kwenye mahubiri. Sasa yule aliyenipeleka ambaye ni mke wangu aliyeanza kuokoka, sasa naye hakufurahia tena wokovu. Mwalimu anakuja kutufundisha pale, anatoka ndani na konyagi. Anakaa hapa anakunywa, mwalimu anatufundisha. Ila watu waliokoka na wasifu sana, kwa sababu ni wavumilivu.
Mm. Sawa sawa.
Alivumilia akanifundisha, nikaendelea hivyo, kwa kuwa na mimi nikashika kasi. Nikasema kwa kuwa nimepata hii neema, wacha ning'ang'ane hapa. Kwa kweli mahubiri yalikuwa mazito magumu, lakini yalinichonga, Nikapokea ile neema na ikaingia mpaka ndani ikazama, ndio ikawa chanzo changu cha kuokoka.
Asante mchungaji.
Amen.
Kuna wanaotuangalia pale nyumbani wanakuwa na mawazo kwamba hivi inawezekanaje?
Yeah.
Lakini nataka nikuambie kwenye hichi kipindi cha This My Story, kwa Mungu yote yanawezekana.
Yeah.
Hapo umemsikia mchungaji alivyoeleza kuhusu mwanzo, jinsi alivyoanza kuokoka. Haikuwa rahisi, lakini nataka nikwambie, inawezekana huko hapo nyumbani unawaza, nitaokokaje? Nitaachaje hizi tabia mbaya? Nitafanyaje?
Yeah.
Lakini nataka nikwambie, kwa Mungu inawezekana.
Oh yes.
Labda ulikuwa unaota ndoto mbaya, labda hapo ulipo unaumwa magonjwa hayaishi, una kansa, una ukimwi, lakini mtumishi wa Mungu hapa amekwambia kabisa, kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
Yeah.
Yeye alimkuta hayo ambayo wewe unawaza kwamba hivi mimi nafanyaje, natokaje katika hili. Nataka nikwambie leo unatoka, kwa sababu Mungu amesikia kilio chako.
Yeah, amen. Yeah.
Kuna hali zingine unapitia, hakuna unaweza kumwambia, lakini Mungu anajua, Mungu anakujua.
Yeah.
Nataka nikwambie siku ya leo Mungu atakutoa katika hizo hali.
Hallelujah.
Tunaendelea na This My Story. Ndiyo mchungaji.
Yeah.
Kwa hiyo ukampa Yesu maisha yako, na sasa hivi hapa ni mchungaji.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuna utofauti gani ule ulikokuwa na sasa hivi ulivyompa Yesu maisha yako na unamtumikia Mungu na sasa hivi umekuwa mchungaji?
Yeah.
Kuna tofauti gani?
Siwezi kuelezea. Raha iliyo kwenye wokovu haiti watu wangeipokea, sijui wangeenjoyije.
Ndio.
Kwanza nilivyokaa nikafundishwa, nikakaa kwenye ile neno, nikashangaa maisha yangu napenda Mungu sasa.
Maana ninapokuuliza hivyo kwa sababu kuna watu wengine wanasema, bwana ukiokoka kule hakuna hela. Kuna maisha ya shortcut wamezoea kwamba nikipiga shortcut hapa napata pesa yangu nzuri tu safi. Sasa kuna watu kama hao wanajiuliza, kuna wanaume wazuri, kuna wanawake wazuri, lakini wanakuambia sisi kwa Yesu hatukuwezi mwenzangu.
Yeah.
Kwa Yesu kuna mambo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta tu wamezoea kuishi maisha yale ya shortcut kusudi waweze kupata hela za haraka kusudi maisha yaende.
Yeah.
Na wakati Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Yeah.
Unawaambiaje watu kama hao?
Mimi niwaondoe wasiwasi.
Ndio.
Mungu ukienda kwake, kwanza huwa anapruni vile vitu vya ovyo ulivyovipata.
Ndio.
Umevipata kwenye zinaa, umevipata kwenye wizi, huwa anaondoa uchafu wote.
Kwa sababu wao kumtofautisha Mungu na shetani inakuwa ni ngumu.
Yes.
Unawasaidiaje kusudi waweze kutofautisha nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani?
Yeah.
Wakiwa kwa shetani na wakiwa kwa Mungu, waweke utofauti kusudi waweze kujitambua.
Yeah. Yes. Kwa shetani kuna masharti tena magumu.
Ndio.
Kwa mfano nilikuwa naenda mimi baa ninywe ndio nipate wateja.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Lakini niliposema siendi baa tena, nikafikiri nitakosa wateja. Lakini kuja kupata wateja zaidi kwa sababu waliniamini na mimi nikawa mwaminifu.
Ndio. Ndio.
Yaani huko kwa Mungu watu watafuta waaminifu ni wachache. Watu wana makampuni watafuta watu waaminifu.
Ndio.
Watu wenye kuwa wezi, watu wenye sio waaminifu. Sasa mimi nilipoingia huku kwa Yesu, ilipita kitambo kidogo tu cha kufunzwa, kutengenezwa, kwa sababu mimi nina utumishi tofauti na wengine ambao wana utumishi.
Ndio.
Kwa lazima upite kwenye majaribu fulani ili kujaribiwa, kuwasaidia wanaojaribiwa.
Ndio.
Kwa hiyo utapitia hayo mambo ili uweze kuwa na ushuhuda. Unanielewa? Lakini huku kwa Yesu jamani kuna tofauti. Sasa nilipokuwa kwenye dunia sikuwahi kununua hata kiwanja. Pesa yote nilikuwa natanua na tudada na tushangazi.
Na ukuwaza kama ungepata mke mzuri, sababu ulikuwa unadanga duniani, ulikuwa kama unadanga.
Sikuwaza kama nilikuwa nakwenda tu yoyote. Mimi nakuwa natamani na kila mwanamke na kila umbo na kila aina. Unaona, kwa hiyo pesa yangu ilikuwa inakuwa ovyo, lakini nilipookoka, cha kwanza Mungu akanibariki, nikanunua kiwanja ambapo sasa hizi naishi hapo Kunduchi.
Ndio. Yes.
Kupata kiwanja Kunduchi sio rahisi.
Sio rahisi.
Unanielewa? Mtu ambaye nilikuwa sina kitu, fundi seremala. Unanielewa? Lakini Mungu alinifungulia milango, pesa yote ilikuwa inaenda ovyo ovyo, nikaanza kuikusanya, ikaanza kuwa baraka, nikanunua uwanja.
Ndio.
Na pale nimejenga mpaka juzi akaja mtu anataka kunipa milioni 60, nikamwambia hapana, hapa siuzi.
Ndio mchungaji.
Sasa lakini pia kwa Yesu nilichokipata, nilipata watoto wazuri wa muujiza.
Na nilikuwa nataka nikuulize kwamba ulikuwa kwenye wokovu ukaniambia kwamba ulikuwa hujapata, mke wako hajapata ujauzito na ni muda mrefu sana.
Yeah. Yes. Miaka 11.
Lakini kwa vile ulimwamini Mungu kwamba anaweza, ukaniambia ulipata watoto wawili wapacha.
Yeah. Yeah.
Hebu tuambie.
Yes. Yaani kwa kweli nimekaa miaka 11.
Ndio.
Napambana struggle na uzazi. Lakini kulikuwa na jina linaitwa jini mahaba. Unaota na mwanamke na mtu ama anaota na mwanaume. Wale mapepo ni hatari sana. Yanasababisha mafarakano, matengano. Lakini nilipokuja kugundua ile siri, nikasimama imara katika imani, vile vitu vikatoweka. Na baada ya miaka 11 nikamwambia Mungu, imechukua muda mrefu tumepita hatujapata. Tunahitaji watoto mapacha. Tukachukua ile picha Ya mapacha tukatundika pale. Nikamwambia Mungu tunataka wale, tunataka wale.
Imani.
Kilichokuja kutokea ni vile tena walikuwa wa kiume, angekuwa wa kike na wa kiume wewe tungepata hii. Walikuwa mapacha wa kiume, na kweli Mungu akatupa mapacha wa kiume. Sawa. Huku kwa Yesu kila kitu kinawezekana ambacho hakiwezekani kwa wanadamu.
Namshukuru sana mtumishi wa Mungu.
Ya, lakini umesema kuhusu mafanikio, ni watoe watu wasiwasi. Kwa Mungu ndo kuna fedha.
Kabisa.
Na fedha yake inafanya vitu vya maana. Duniani unaweza kuwa na fedha za kishetani, lakini pia zitaenda kwa shetani. Pesa za kwa Mungu zitaenda kwa Mungu. Kwa kweli ni mwanzo, lakini pia Mungu akanibariki. Mimi kwetu hata baiskeli hamna. Nilizaliwa sikuikuta. Lakini nimekuwa mimi mtoto wa kwanza kununua gari huko kwa Yesu.
Ndio.
Tena sio moja, nikanunua magari mawili.
Yaani kwa ufupi alikufanya wewe ndio tajiri wa familia.
Yes. Na I believe huku nakoenda mbele naenda kuwa tajiri zaidi, kwa sababu Mungu alishanionyesha maono ya vitu vikubwa zaidi nikisimama vizuri katika utumishi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Yesu kunalipa jamani, asikwambie mtu.
Ndio.
Nimeweza kutembea mataifa mbalimbali kwa kuwa kwa Yesu. Sasa kuvuka kwenda Kenya. Singefika kama ningeweza kuvuka kwenda Kenya. Lakini nimevuka kwa sababu ya kazi. Lakini na marafiki nje ya nchi, Marekani wapi? Ambao na marafiki wengine Pakistan. Pakistan ndio na marafiki wengi sana. Wengi wanatamani niende nikafanya huduma huko. Kwa hiyo sehemu ya Yesu kwa kweli inakupeleka mbali sana. Unakutana, nimefanya mikutano mingi. Hivi unaona watu wanapona.
Yaani kwa ufupi Yesu amekutambulisha. Sehemu ambapo ulikuwa hujatambulika, amekutambulisha.
Yes. Yeah. Yes.
Ndugu naituangalia hapo nyumbani, This My Story imepamba moto. Kwa kweli nafikiri unabarikiwa sana. Kuna vitu vingine tunaishi kwenye hii dunia, kama hatuna Mungu, kama hatuna Yesu, hatuwezi kuvifikia, kwa sababu yeye ndo anatuwezesha katika yote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nataka ukiwa hapo nyumbani siku ya leo umpe Yesu maisha yako.
Wow.
Yale ambayo hayawezekani kwetu, kwa Yesu yanawezekana.
Yes.
Nafikiri umepitia kwenye changamoto nyingi sana. Kama hapa amesema mtumishi wa Mungu alikuwa hajapata mtoto, lakini sasa hivi katika kumtumikia Mungu na katika kuingia kwenye wokovu amepata watoto wake wawili wapacha.
Mm. Mm.
Na kuna mwingine unaniangalia, hata na wewe unatamani, hauna mtoto, iwe mwanamke iwe mwanaume, uko kwenye ndoa yako unatamani kupata watoto, lakini mtumishi wa Mungu atafanya maombi hapa, ataomba kwa niaba yako upate mtoto.
Mm. Mm. Yes. Wow. Mm.
Inawezekana una kazi, utapata kazi.
Mm. Yeah.
Inawezekana unaumwa mgonjwa, utapona leo.
Mm.
Kwa Mungu anaweza.
Mm.
Mungu anataka tumtumikie tukiwa wazima wenye afya njema.
Hallelujah. Yes.
Anataka kutumilikisha vitu vizuri ambavyo tutavifurahia katika kumtumikia.
Mm. Yeah.
Karibu sana.
Mm.
Sasa mchungaji, mimi wale wanaotuangalia, kuna wengine hawajampa Yesu maisha yao pale.
Mm. Yeah.
Nataka wewe uongoze sala ya toba pale, kwa sababu wamekusikiliza vizuri sana na wameamini kwamba huyu Mungu anaweza.
Mm.
Kama wewe mpaka sasa hivi unakuwa mchungaji, kuna maisha uliyaishi, hata kwake yeye anayekusikiliza au anayekuangalia inawezekana.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Yes.
Sasa nataka kitu kimoja, muongoze mtu sala ya toba pale.
Mm. Yeah.
Anataka muujiza wake, anasema hana mtoto, anaumwa, hawezi, hana kazi, vitu vyake haviendi vizuri, anataka viende vizuri.
Mm. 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 Sawa. Mm.
Wewe kama mtumishi wa Mungu, nataka uombe kwa ajili yake yeye, Mungu akamfungue, apate muujiza wake na yeye awe zaidi ya wewe.
Yeah. Yes. Mm. Wow. Amina.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Mimi niseme watu wengi hawafuati kanuni ya Mungu. Watu wengi wanahitaji vitu vya Mungu lakini hawamhitaji Mungu.
Ndio.
Ndipo ugumu unapotokea.
Ndio.
Mimi nataka nikuombee, lakini nikupe neno hili. Zaburi 103 mstari wa 3, Biblia inasema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi.
Ndio. Ndio.
Yaani hata kama una ukimwi, Mungu anaweza kuondoa uhai wako kwenye mauti, ukapokea uzima, ukarudishiwa afya. Mimi vijana wote ambao nimecheza nao wote walishakufa na magonjwa wote, lakini bado mimi nipo na nimeendelea kusimama imara na sijui hospitali kwa muda mrefu sana.
Kweli.
Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba wewe unayehangaika, mpe Yesu kwanza maisha.
Ndio.
Kanuni ya Mungu anataka akusamee na akuponye yote. Kuna watu wengine unawaombea kama hapa atatoka na mapepo, atafunguliwa, lakini ule muujiza huwezi kuendelea kwa sababu unatakiwa na yule adui.
Ndio.
Lakini ukimpa Yesu maisha yako akakaa ndani yako, ule muujiza unatunzwa na Yesu mwenyewe, kwa sababu Kristo anakuwa ndani mwako, anaendelea kufungua na baraka nyingine.
Ndio.
Niseme watu wengi wanateswa sana na maroho ya mizimu. Mungu aliniambia hicho kitu.
Kweli.
Mizimu ni roho zile ambazo tunaziabudu kwa kufanya matambiko, maagano, kuchanjwa chale na vitu vingine na kafara na vitu vingine vinavyovitoa masadaka, ndio vinasababisha watu wengi kuwa katika matatizo ya kudumu. Na namshukuru Mungu kwa kweli, katika utumishi wangu amenipa kushughulika na matatizo sugu, yani vile vitu vigumu ambavyo haviwezekaniki kirahisi.
Ni kweli.
Ndio maana mwenyewe alipeleka miaka 11, na kila mtu ambaye nikukutana naye hana uzazi lazima azae.
Ndio.
Kuna wengine amezaa mapacha mpaka sema mchungaji, mimi sijawahi kuliona hili. Wape majina yako wewe mwenyewe.
Kuna wengine wamezaa watoto wakasema wakawaita jina langu. Kuna wengine wameita jina la mke wangu, na kuna wengine wanakuwa wanapokea kwa njia ya simu, kwa njia ya TV kama hivi, wamefunguliwa na wamepata watoto. Sasa kwa sababu hiyo nitaomba na wewe umpe Yesu maisha yako ili maisha yako yabadilike. Anasema change your habit to change your life.
Yes.
Badilisha tabia zako, Mungu abadilishe maisha yako. Unaamini uko tayari?
Ndio.
Na kumpa Yesu maisha ni rahisi, ni kukiri tu kwamba sitaki dhambi tena, kuanzia leo enough is enough, sihitaji kufanya dhambi tena, ila nakutaka Yesu ingie ndani mwangu.
Ndio. Tena.
Na Yesu ukimfungulia mlango anaingia, anabadilisha maisha yako. Uliotaka kujinyonga, kujiua kwa sababu ya magumu, hujaolewa una nini, Yesu ana mume aliyemwandaa, lakini mume ameokoka, wewe hujaokoka, au mke ameokoka, wewe hujaokoka. Kwa hiyo ndio maana mnapishana. Sasa leo Mungu anataka kwenye line moja ili baraka yako, muujiza wako upokee. Lakini hakuna muujiza wa kwanza mkubwa ni wa kuingia mbinguni, ambapo ndio wa kipekee utaenda kuishi milele.
Kabisa.
Sasa kwa sababu muujiza ni wa mbinguni, naamini na wewe umeamini, sasa fuatisha maneno haya kwa makini kutoka ndani ya moyo wako na kwa kumaanisha. Sema, e Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, sitaki dhambi tena.
Sitaki dhambi tena.
Kuanzia leo Bwana Yesu, ninaamini ulikufa msalabani ili niokolewe.
Kuanzia leo. Bwana Yesu, ninaamini ulikufa msalabani ili niokolewe.
Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakupokea uwe Bwana maisha yangu.
Namkataa shetani na kazi zake zote, na kukiri Yesu moyoni mwangu.
Nakataa shetani kazi zake zote. Nakukiri Yesu moyoni mwangu, tawala maisha yangu kuanzia leo na siku zote, kwa jina la Yesu.
Tawala maisha yangu kuanzia leo na siku zote, katika jina la Yesu, amen. Kwa kufanya kufuatisha sala hii tayari umeokoka. Sasa wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu namuombea huyu mtazamaji na huyu msikilizaji ambaye atufuatia kwenye mitandao ya kijamii. Baba, ninaomba umsamehe dhambi zake zote na ufute majina yake kwenye vitabu vya hukumu na uliandike jina lake kwenye kitabu cha uzima. Hawa walioteseka na dhambi ya muda mrefu walitamani kuacha wakawa wameshindwa, sasa wanaweza katika uwezo wako. Wape njaa na kiu ya haki ya kukaa kwenye neno lako, wasiache njia hii ya uzima. Baba, ninakushukuru kwa sababu ninaamini watu hawa wamepokelewa na wamepokea uzima wa milele. Na Bwana ajaye kwenye mikono yako hakuna atakayemtoa. Wasitoke kwenye mikono yako, bali wakae imara katika jina la Yesu, amen. Sasa naomba ushike pale unapoumwa.
Yes.
Kama una uzazi, ushike tumbo lako.
Ndio.
Kama una kipanda uso, kama una uvimbe, kama una kansa, kama una ukimwi, weka hata mkono wako kwenye moyo. Nitaomba sala fupi tu.
Ndio.
Biblia inasema ukiamini unaweza kuambia milima ing'oke na ikang'oka.
Yes.
Naamini umempokea Yesu, sasa umeamini. Nataka niruhusu baraka za Mungu zije juu yako. Naomba sasa Baba, katika jina la Yesu, ponye mama huyu ambaye tumbo lake halina uzazi, ambaye baba huyu naye hana uzazi. Mungu wa mbingu na nchi, ruhusu uzazi. Ninaamuru jini maaba aachie tumbo, aachie maisha yao katika jina la Yesu. Kila kilichoko ndani ya tumbo aliyefunga kizazi, kila maumivu, mavimbe yaliyo kwenye kizazi, kwa jina la Yesu uvimbe utoweke. Jini anaishi kwenye tumbo, jini anaishi kwenye mishipa ya uzazi, aachie mirija ya uzazi kwa jina la Yesu. Ninaumba kizazi katika tumbo lake, na yeye aliyeondolewa kizazi alifanyiwa operation kwa kansa, kizazi katolewa. Mungu mpe kizazi kipya, azae watoto pia. Na Mungu huyu anayeteseka na uchumi na maisha, anaota ndoto mbaya na kuunguzwa na majini na mapepo, kwa jina la Yesu majini, mizimu toweke, mtu afunguliwe apokee uzima. Na anahangaika na kazi, amepeleka CV huku na huku, hakuna kazi. Yesu naamuru mruhusu apate kazi kwa jina la Yesu Kristo, aitwe, apigiwe simu kwamba tayari. Ninaamuru kila baraka alizozisubiri, alizozingoja kupitia kipindi cha My Story, uliyenitendea mimi, watendee na wao, wainue, bariki kazi za mikono yao. Mungu wape safari, watamani kusafiri muda mrefu, lakini ahadi zimekuwa nyingi, wapate safari. Mpe safari ajue wewe upo, mbariki ili ajue wewe upo. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini magonjwa, mateso, mapepo, nguvu za giza, mizimu imetoweka, na sasa Roho Mtakatifu ruhusu uzima na afya. Baba, ninakushukuru kwa sababu mtazamaji amepokea, maana umesema talituma neno alitatoka bure, neno limetumwa alitatoka bure. Naamini huyu amepokea uzima na afya yake, na Mungu sasa anakwenda kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Msikilizaji au mtazamaji, tayari imekuwa, amini tu, nenda kajicheki, kama una ukimwi kapime, na utatupa taarifa kwa namba ambazo atazitaja hapa mtumishi wa Mungu Sarafina. Tupe taarifa pale unapopokea muujiza wako, tukupe maelekezo jinsi ya kwenda. Lakini kwa watu wanaotafuta uzazi, nataka niwape jambo moja la kufanya, na kuna maarifa kidogo kwa watu ambao hawana watoto.
Ndio.
Ni hivi, kinachokosesha, unaweza kuwa umepima ugonjwa hamna shida hamna, lakini kuna jini mahaba. Siku ya kupata ujauzito huwa mnapishana, mnagombana, siku hiyo kunakuwa hakuna Kitu kinachofanyika kwa ajili ya uzazi. Kwa naomba uichunge ile tarehe maalum ambayo unakutana. Baba, usisafiri wala msigombane wala msikorofishane. Mmekuwa mnakorofishana, ile siku ikishapita adui ndo anawapa amani. Ile siku ya kuzaa mtoto amani huwa inatoweka. Mnapishana, mkishapishana hapo au pande mmoja nguvu, hisia zinakuwa hazipo, ndio maana unakuta unapoteza siku ile ya kupata watoto, kwa sababu pepo linakuwa liko pale linatenda kazi. Kwa hiyo kuwa makini na hiyo. Lakini kama unahitaji ushauri zaidi, naomba utaingia inbox, tukushauri zaidi wewe na mwenzio, ili kukusaidia namna ya kuweza kukamilisha muujiza wako kirahisi. Na vinginevyo unaweza ukasema Mungu hajatenda, kumbe siku ile ambayo iliruhusiwa muweze kukutana kwa ajili ya kuproduce, kumbe nyewe mkapishana mkagombana, ukakuta shetani awapishanisha hiyo siku. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Unahitaji ushauri zaidi, utapiga hizo namba za simu, utasaidiwa na kuelekezwa. Lakini hapo ulipo Mungu ametenda. Amani ya Kristo ikufunike. Shalom, shalom.
Shalom.
Amen.
Asante sana mchungaji kwa kazi yako njema.
Amen.
Ndugu mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nitakupa tu namba ambazo utakuwa unatupigia na kututumia sadaka yetu kwenye lipa namba. Lipa namba itapita hapo chini, lakini namba yetu ambayo tutakuwa tunawasiliana na wewe kile Mungu amekufanyia ni Tigo Yasi 0775 15 71 45. Narudia tena 0775 15 71 45 itakuwa inapita hapo chini, na lipa namba yetu ambayo utatuma sadaka yako kwa vile Mungu anavyokutendea au kuweza kutuwezesha sisi hii kazi iweze kuenda mbele na wewe uendelee kupata baraka zako ni 54 71 81 65. Hii ni lipa namba ya Voda, nayo itapita hapo chini. Bwana Yesu akubariki. Karibu kwa wakati mwingine tena. Shalom, shalom. Amen.
Amen.